Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na mambo mengi, umejawa na changamoto nyingi. Yawezekana ni changamoto ya ndoa, yawezekana ni changamoto ya uchumi, yawezekana ni changamoto ya biashara, yawezekana ni changamoto ya mahusiano, yawezekana ni changamoto za masomo, yawezekana ni changamoto pale kazini, yawezekana ni changamoto ya bosi wako pale kazini, yawezekana ni changamoto ya wafanyakazi wenzako, yawezekana ni changamoto ambayo imekufanya mahali pengine na maisha yako umekata tamaa na mbele yako huoni ushindi. Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote, katika changamoto zote hizo unazopitia, katika changamoto zote hizo unazoziona, katika changamoto zote hizo zinazokukatisha tamaa, lakini bado Yesu anasema wewe ni mshindi. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Yesu anakupenda, ndio maana amekufanya kuwa mshindi. Yawezekana hizo changamoto zinazokusumbua katika maisha yako, ndio maana umekata tamaa, lakini bado nikutamkie neno hili la ushindi, wewe ni mshindi, maana aliyekupenda, aliyetupenda anatuita sisi ni washindi. Haijalishi tunapitia changamoto gani, haijalishi niko katika hali gani, haijalishi ninapitia kipindi gani sasa hivi, haijalishi unapitia kipindi gani hapo ulipo, bado Mungu anakuita wewe ni mshindi. Mungu akubariki. Tembea na neno hili, ishi na maisha ya matumaini ya kwamba wewe ni mshindi. Huna haja ya kuona mambo hayaendi, huna haja ya kuona kushindwa, huna haja ya kuona vikwazo, huna haja ya kuona changamoto zimekuangusha. Ona wewe ni mshindi. Wako wengi ambao Bwana aliwatendea muujiza, hata wewe Bwana atakutendea. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.